Amen.
Napendaka nikitaka soma neno la Mungu tunasimama.
I love it when I'm about to read the word. Everybody will stand up.
Tunasimama sababu ni bendera ya ushindi wa Mungu.
It's a sign of honor and respect to our God.
Tunasoma kitabu ya Mwanzo kuanzia 18, 16 mpaka 29,
Let's read the book of Genesis, chapter 18, verse 16 to 29.
ya kisha tena utaenda 32 mpaka 33.
In the same chapter, but 32 to 33.
Ninajua wengi hawasomake Biblia na niko sure kama kuna wengine hawasomake Biblia nyumbani, na tukiwa kanisani lazima tusome.
I believe most people don't read the Bible. I'm very sure they don't read the Bible home. Therefore, when you're in church, you have to read the word.
Basi nataka niombe translator ataanza kwa Kiingereza na mimi nitasoma kwa Kiswahili.
I will start. Amen. Let's start. The book of Genesis chapter 18, verse 16 to 29. The Bible says, with Abraham walking with them to see them on their way, the men set out from there and looked down towards Sodom. 17. The Lord considered, shall I hide from Abraham what I am about to do? Now that he is to become a great and mighty nation, and all the nations of the earth are to find blessings in him. Indeed, I have singled him out that he might direct his children and his household in the future to keep the way of the Lord by doing what is right and just, so that the Lord may put into effect for Abraham the promises he made about him. So the Lord said, the outcry against Sodom and Gomorrah is so great, and their sin is so grave, that I must go down to see whether or not their actions are as bad as they cry against them that comes to me. I mean to find out. Verse 22. As the man turned and walked on towards Sodom, Abraham remained standing before the Lord. Then Abraham drew near and said, will you really wipe away the righteous with the wicked? Suppose there was 50 righteous people in the city. Would you really wipe away and not spare the place for the sake of the 50 righteous people within it? Far, far be it from you to do such a thing, to kill the righteous with the wicked, so that the righteous and the wicked are treated alike. Far be it from you, should you not the judge all the world to do what it is just? The Lord replied, if I find 50 righteous people in the city of Sodom, I will spare the whole place for their sake. Abraham spoke up again.
Nenda 29.
29. Okay, I will jump to chapter, verse 29. 29 says, but Abraham persisted, saying, what if only 40 are found there?
29?
Yeah, that's just 20.
31, 31 to 32.
31. Okay, 31 to 32. The 31 says, Abraham went on, since I have thus presumed to speak to the Lord, what if there are no more than 20? I will not destroy it. He answered, for the sake of the 20. But he persisted, please do not let my Lord be angry if I speak up this last time. What if there's 10 are found there? For the sake of the 10, he replied, I will not destroy it.
Amen, amen.
Amen.
Basi nitaenda tu nikiongea.
So I will just proceed by speaking.
Mnaweza kukaa.
You may sit.
Kuna wakati Mungu
There are times that God
anatokea mtu kama vile mtu mwingine.
comes to people through other people.
Amen.
Amen.
Kuna wakati Mungu anatokea watu kama vile mtu mwingine.
There's time that God appears to people just like another human.
Na wakati mtu yuko anaongea, ni ule ko tu ndani ya roho anaweza kujua huyu yuko anaongea,
When somebody is speaking, it's he who is in the spirit. You will know that who is speaking is not a normal person that speaks every day.
sio huyu anaongea kila siku. Nafikiri hujanielewa.
I don't know if you've understood me.
Yesu alikuwa na Petro.
Jesus was with Peter.
Siku moja akasema, shetani toka, rudi nyuma yangu.
One day he said, the devil, go behind me.
Huyu tu Petro anakuwa na Yesu kila siku.
The same Peter that was Jesus every day.
Lakini Yesu akasema, shetani toka.
But Jesus told him, the devil,
Inamaanisha shetani anaweza kuingia ndani ya mtu, anaanza kuongea.
that means that the devil can get in someone and start speaking.
Vile vile hata Mungu anaweza kuingia ndani ya mtu na kaanza kuongea.
And the same way God can get into someone and start speaking.
Kusudi la Mungu ni nini?
The purpose of God is what?
Amfikishie mtu ujumbe.
To send a message to someone.
Sababu kuna watu wengi wanataka tu wamuone Mungu, lakini kuna mambo anaweza kueleza Pengine na mtu tu anamjua, pengine mtu anazoea naye, anasema huyu sio Mungu, huyo mtu namjua, huyu mtu tunakulaka naye, hata jana alikuwa kwangu.
There's so many people who want to see God. But there are things You may say, but with somebody that knows him, somebody that used to, and say, oh, this is not God. I know this person. I eat with him every day. Even yesterday he was in my house.
Anaweza kusema tu bila ananijua navyo.
And so he might just speak his own words.
Hata nikwambie, angalia kile kinatoka ndani ya mtu, angalia kile kinatoka ndani ya mtu, jaribu kuchunguza, huyu ni yule mtu tunakuwa naye kila siku, ama kile kwa unasema kinatoka mahali kwengine?
Let me tell you something. Look at what comes in the person. Look at what comes from in the person. Investigate. Is this the usual person that I spend time with every day? Or whatever is speaking comes from somewhere?
Mhubiri wa kwanza akawa anasema,
The first preacher in the morning said,
akasema kukiwa upako
he said, where there is anointing, you will definitely identify yourself.
unaweza kujitambua, utajua we ni nani.
You will know who you are.
Kuna watu wengi hawajui wao ni nani.
There are people who don't know who they are yet.
Mama ni kama alikuja kuuliza kwa nini nitahubiri nini.
Mama, it's like she knew what I was going to preach about.
Nilikuwa nataka kusema hivi, wewe ndio Ibrahimu wa leo.
This is what I was trying to say. You are the Abraham of today.
Haujui kama wewe ndio Ibrahimu wa leo, na hutaki kukubali kama wewe ndio Ibrahimu wa leo, na sababu unataka kukataa tu.
You have not yet discovered that. And you don't want to accept that. But because you want to live in denial, let me repeat again.
Acha nirudi kusema, lazima ujijue kama wewe ndio Ibrahimu wa leo.
You have to know yourself that you're the modern Abraham.
Na nikiwa naongea na wewe, naongea na wewe kama Ibrahimu wa leo.
When I'm speaking with you, I'm speaking to you as to modern Abraham.
Biblia inasema Ibrahimu alikuwa katika nyumba yake anakaa.
The Bible says Abraham was sitting in his house.
Na akiwa katika nyumba anakaa, kukaja wageni.
And when he's sitting in his house, the visitors came.
Wale wageni walikuwa tu wanajipitia.
The visitors were just passing by.
Ibrahimu akawaona, akawaeleza, msipite, kujeni tu kwangu kidogo, hata muoshe tu miguu yenu.
Abraham saw them and told them, don't go. Come to my place. Even just to wash your feet.
Ibrahimu wa leo, ukiona wageni wanapita, usiwache wapite, wanaweza kuwa na ujumbe kwako.
The modern Abraham today, if you see visitors pass, don't let them pass. They might have a message for you.
Ibrahimu akawaribisha kwa nyumba.
Abraham called them in his house.
Walipoingia katika nyumba, wakapewa chakula, wakakula, wakakaka.
When they came in his house, they were given food, and they ate and they finished.
Na saa wakusoka waanze kwenda, wakatoka wanaanza kwenda.
When they were about to leave, they started going.
Na hapo tunasoma hapo mstari wa 17, mstari wa 17
And there, verse 17, it says clear.
inasema vizuri. Ni wakati walianza kutoka, Mungu akasema.
It's when they started leaving, God spoke.
Kama unaangalia hapo pako mafasi mbili ya kuachana.
If you look at that, there's two separate verses.
Ya kwanza inasema hawa watu walipoanza kutoka, Ibrahimu akaanza kuwapeleka.
The first verse says, when these people started leaving, Abraham was walking them out.
Mungu akasema.
God spoke.
Alisema kwa njia gani?
Which way did he speak?
Fasi ya kwanza inamaanisha kupitia hawa watu walikuwa naenda, Mungu alianza kuongea na Ibrahimu.
The first verse meaning, through these people walking, God started talking to Abraham.
Inamaanisha hawa watu walikuja kwa Ibrahimu walikuwa nani?
Meaning that those people came to Abraham, who were they?
Ilikuwa ni Mungu.
It was God.
Na Biblia inasema kwamba walipoanza kwenda, Ibrahimu akaanza kuwasindikiza.
The Bible says, when they started leaving, and when Abraham was walking them out, God spoke
Mungu akasema basi kama Ibrahimu nitamfanya kuwa taifa kubwa,
and said that if I make Abraham a big nation,
mbona nimfiche mambo nataka kufanya?
why should I hide what I'm about to do?
Hapo ndipo kwa ujumbe wangu wa siku ya leo.
That's where the message is at today.
Mungu hataki kukuficha mambo yote, sababu wewe ni Ibrahimu wa leo.
God doesn't want to hide anything from you because you're the modern Abraham.
Katika mgini tunaishi, wewe ni Ibrahimu wa leo.
In this nation that we live in, you are the Abraham.
Mungu akakutoa mahali ulikuwa, kwa familia yenu, kwa mandugu zenu, kwa taifa yenu, kwa watu uliwajuaka, akakuleta hapa.
God took you from where you are, from your family, from your relatives, from your nation, from people that you knew, and brought you here.
Wengine wenu hamjue mandugu wengine, unajua tu Mungu na wale ulikutana naye pengine Buffalo.
Most of you don't even know other relatives. You only know God and the person that you met in Buffalo.
Unajua Mungu na pengine ule ndugu ulikuja naye karibu, ndio wale unajua.
You know God and perhaps the person that lives close to you. That's the people that you know.
Sababu gani Mungu alifanya hivyo?
Why did God do this?
Alitaka ukuwe Ibrahimu wa leo.
He wanted you to be the modern Abraham.
Na Ibrahimu alifanya nini?
What did Abraham do?
Alifanya mataifa wamjue Mungu.
He made nations to know God.
Wewe ni mtu wa kwanza wa kutaka kufanya watu wamjue Mungu.
You are the first person to make people to recognize God.
Kama unajijua kama wewe ya kwamba wewe unahitaji ufanye watu wamjue Mungu, hautakaa vile unakaa.
If you know who you are, that you're supposed to bring people to God, you won't sit the way you're sitting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Watu wengi hawajijue, ndio maana wanataka waambie kila siku ya kwamba kuja twende.
Most people don't know themselves. That's what they want to tell every day. Come, just go.
Mtu mwenye kujua kwamba watu wanapaswa kumjua Mungu kupitia mimi, hachunge mtu amsukume.
Somebody who knows that they're supposed to bring people to God. They don't wait for somebody to tell them.
Hapo nitaongelea mambo matano ambayo anafanya watu wengi katika maisha yao wanakaa kama wanalala.
We are talking about five people. Five things that makes people in their lives, they look like they're sleeping.
Sababu gani?
Why?
Hawajue wao ni akina nani.
They don't know who they are.
Acha nikwambie, usipojua kwamba wewe ni Ibrahimu Mungu akutayarisha juu ya leo,
Let me tell you. If you don't know that you're the modern Abraham,
kuna kitu Mungu atafanya, utaanza kujiuliza ningejuaga kitambo.
there's something that God will do. You start saying, I wish I knew.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Wengine wetu mnapotuona hivi, hata kama unanisukuma hivi, nitacheka tu na kuacha.
Most of the people you see us today, even if you push me like that, I will laugh.
Sababu gani?
Why?
Kuna mahali Mungu ametutoa.
There's someone God took me.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kumuuliza mama pale, ndio temo wa karibu, si mnaweza tu kumuuliza.
You might ask our mama pastor. She's the closest witness. You can ask her.
Wengine wetu Mungu ametuvunja vunja.
Some of us, God grind us.
Tulikuwa wanaume Bwana, tungeweza kukataa mambo yote, kusema hii sitaki, hii sitaki, lakini Yesu ametuvunja vunja.
We were men. We could have refused everything. You say, I don't want to do this. I won't handle this. But God has broken us.
Naona mtu huruma kama unataka paka wakati Yesu atakuvunja vunja.
I feel sorry for people. You're waiting till when God breaks you.
Ni wakati wa kujua wewe ni nani, wewe ni nani katika dunia.
It's the time to know who you are. It's time to know who you are in the world.
Na Mungu anakutumia njia nyingi kukuonesha kama anakuweka pale kwa kusudi.
God is using so many ways to show you that he puts you there for a purpose.
Kuna mtu anawekwa pale kwa kusudi ili kupitia wewe watu wengine wamjue, lakini haujataka kujitambua.
There are people who are kept there for a purpose. So that through you, may other people see God. But you haven't recognized yourself yet.
Wewe ungali unazunguka mdunia, uko na mambo mbalimbali na kushika, hata unafika ni kama uko na msahau Mungu.
You are still roaming around, being busy with your own life. Sometimes it looks like you've forgotten God.
Jambo langu la kwanza leo ningependa kuongea, mtu mwenye kutaka kuishi pamoja na Mungu hawezi kusahau wema wote Mungu anatenda ndani ya maisha yake.
One thing I would like to say today, somebody wants to live with God will never forget the goodness of God in the first thing
Jambo langu la kwanza nililitoa katika kitabu ya Hesabu, kitabu ya Kumbukumbu sura ya 8
that the book of Deuteronomy,
mstari ya 11 mpaka 18.
but the book of Deuteronomy chapter 8 verse 11 to 18.
Kumbukumbu la Torati 8:11 mpaka 18. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza.
That's my first point.
Mtu mwenye kuwa ataka kuwa shahidi wa Mungu,
Somebody wants to be a witness of God.
Mungu tu anajijua yeye ni nani katika mji Mungu alimleta, hawezi kumsahau Mungu.
The person understands who they are in the God city will never forget God.
Wengi wetu tunamsahau Mungu.
Most of us forget God.
Mpaka niko nashangaa, niko natayarisha mahubiri yangu, mama anakuja anaongea, huyu anakuja anaongea, mpaka nikashangaa.
I'm surprised every time I prepare the word, the lady comes and preach. The lady comes and speak. And I was surprised.
Mtu mwenye kujua kama Mungu anaye kusudi juu ya maisha yake hawezi kusahau mahali Mungu alimtoa.
Somebody who knows that God has a purpose in their lives does not forget where God took them from.
Kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 8:11 mpaka 18 inasema hivi: utakapofika katika ile nchi na makutuma,
The book of Deuteronomy chapter 8 verse 11 to 18 says, when you arrive where I'm sending you,
utakapoanza lala manyumba binene benyao kujengaka, utaanza kula mingi vile unataka, hata chakula inabakia mfrigo, hata ingine unatupa.
when you start sleeping in big houses you didn't build, when you start eating the way you like, even the food which remains in the fridge, others you throw.
Usimsahau Mungu.
Don't forget God.
Wengi wetu tumemsahau Mungu.
Most of us have forgotten God.
Tumelewa kushiba, tumelewa kulala mpaka asubuhi, na tunasahau kwamba Mungu alitutuma na kusudi.
We've been so full, we sleep till morning, and we forget that God was sent here as a purpose.
Wewe lazima ujijue kama wewe ndio Ibrahimu wa siku ya leo.
You have to know that you're the modern Abraham.
Lazima mataifa mengine wamjue Mungu kupitia wewe.
All nations have to know God through you.
Sababu ukiendelea kuzunguka zunguka, ninajaribu kukumbuka jamaa huyu anaitwa Yakobo.
If you keep roaming around, I'm trying to remember someone called James, Jacob, when he was fighting with the angel,
Anasema alipokuwa anapigana na malaika, malaika alimtengunya.
the
Alimtengunya.
angel beat him thoroughly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika akamteka mfupa hapa. Nikiwa naangalia vizuri kama ifika mahali nani Yakobo anaanza kutembea akiwa anasukuta.
If I look carefully, it's like Jacob started walking like he's hurt.
Sababu gani? Alikuwa vizuri, lakini alipenda kushindana na Mungu.
He was okay, but he wanted to compete with God.
Wewe ni Ibrahimu.
You are Abraham.
Wewe ni Ibrahimu wa siku ya leo.
You are the modern Abraham.
Usisubiri mpaka siku Mungu atakutengunya mkulu mmoja hivi unasema sikuwa najua.
Don't wait till when God breaks your bone, then you're like, I didn't know.
Kumbuka mahali Mungu alikutoa, kumbuka mahali anakufikisha, na ujue kwamba ana kusudi.
Remember where God took you from. Remember where God is taking you. And know that He has a purpose.
Kuna wengi angeweza kuwafanyia vile alikufanyia wewe, lakini wewe ukaanza kusahau.
There are so many people He could have brought here, but you start forgotten.
Jambo la pili, kujua ya kwamba wewe Mungu alikuita na kusudi,
Second thing, knowing that God called you for a purpose,
lazima uendelee kusimama kuomba.
you have to stand and keep praying.
Hapo nichukua neno katika kitabu ya Wathesalonike wa pili 5:17.
That one comes from the book of Thessalonians chapter 2, verse 5 to 17.
Inasema ombeni bila kukoma.
It says this.
Na hiyo neno inaweza kwa kila mtu, lakini leo nataka kusema na wewe Ibrahimu ambao Mungu alikuweka Ibrahimu wa leo.
This word I want to share it with you are more than Abraham.
Anasema lazima tuombe.
The Bible says we have to pray.
Kuna watu ambao wao ni Ibrahimu, kwa wao kufanya maombi lazima wakumbushwe.
There are people that are Abraham. For them to pray, they have to be reminded.
Hiyo sio kwa Ibrahimu.
That's not being an Abraham.
Wengine wetu tunapokuwa nafanya maombi hatulizwake na mtu.
Some of us, we just pray without being asked.
Pastor, wakati unaomba kuna mtu anakuuliza uanze kuomba.
Does somebody ask you to pray, Pastor?
Ni sababu gani?
Why?
Unajijua wewe ni nani?
You know who you are.
Mama, wakati unaomba kuna mtu anakuuliza uende ukaombe.
When you pray, does somebody tells you to pray?
Mama, pale unaomba unaweza kuja uombe.
Does somebody remind you to pray?
Kuna kitu tu inaingia mroho yako unasema ni wakati wa kuomba.
Something in your heart tells you it's time for prayer.
Kama hiyo kitu haijaanza kuingia ndani yako, Useme tu kuna kitu moja ndani ya maisha yangu, something wrong.
If that thing is not in you yet, You have to know that something is not working in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikuelezee kama wewe unajijua vizuri.
If you know yourself very well, if you know yourself very well, and you come to church, you listen to the word.
Kama unajijua vizuri na unaingia kanisani unasikia neno la Mungu, kama neno hili halijaanza kusumbua ndani ya moyo wako, ungali na hatua nyingi sana nyuma, hatua nyingi sana nyuma ambayo unahitaji kutembea sana ufikie mahali unahitaji kuwa.
If this word has not started working in you, you have so many steps back. You're still so many steps behind. You have to work fast to arrive to where you're supposed to be.
Sababu Ibrahimu hakuchoka kuomba Mungu.
Abraham did not get tired by praying.
Kila siku alikuwa anaomba.
He prays every day.
Hata ndio maana alikuwa anafaa Mungu anamtumia watu, hawezi kuacha wapite.
That's why when God sent him people, he won't let them go.
Wewe ni Ibrahimu wa leo, hauhitaji kuangalia wengine walifanya nini.
You're the modern Abraham. You don't have to look at what people do.
Ujiangalie wewe, jiangalie mimi nafanya ama sifanye.
Look at yourself. Focus on you. Am I doing or not?
Nilikumbuka simu katika ibada jioni, Bwana kwa anikumbusha
One day I remember in an evening service, God was reminding me,
kama mimi sijajituma,
if I don't give myself, who else will give themselves?
hakuna mtu atajituma. Vile vile ndani ya moyo wako mkwele neno. Haleluya.
That should be the word in you.
Ndani ya moyo wako mkwele neno, nataka iingie na ishike vizuri.
I want that word to be in you and stick in you.
Ndani ya moyo wako mshike hii neno.
I want in your heart this word to stick in you.
Kama unasikia ndani ya moyo wako usikie kuomba, unasikia uko tu sawa.
If in your heart you don't feel,
Ukikaa tu unasikia uko tu sawa, hujaomba. Sema tu mwenyewe, asema something is wrong in me.
if you don't have the urge of prayer in you, then you have something wrong in you.
Ibrahimu anasikia neno la Mungu na kutembea nalo.
Abraham heard the word of God and walked with the word.
Ni jambo la tatu nataka kusema. Nililibeba katika kitabu ya Zaburi
Thirdly, the book, what I'm about to say, book of Psalms chapter 19.
119 105. Donc Zaburi Psalm 119 verset 105.
Psalms chapter 119 verse 5, verse 105.
Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
The Bible says, your word is the light of my path and the light of my way.
Kusoma neno la Mungu ni hali ya kukoma.
Reading the word of God is another way of growth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama naangalia mtu yeyote hapa, bwingi ya mamesaje anasomaka kusiku iko mingi kuliko hata hii verse moja ya Biblia.
If I look at everybody here, the kind of messages he leaves in the phone, you read so many messages in your phone than the time you spend to read the word.
Oh, uniangalie kwa mzuri.
Amen.
Mara ngapi unasoma tu verse moja kwa Biblia kwa siku?
How often do you read the word of God per day?
Na mara ngapi unasoma ma message?
How many times are you on your phone reading messages?
Inaonyesha kuna something wrong in me.
That shows how something wrong in you.
Kama wewe ni Ibrahimu wa siku ya leo, kama wewe unajijua wewe ni nani, hauhitaji kukosa kusoma neno la Mungu hata verse moja kwa siku.
If you're a modern Abraham, if you know who you are, you should not miss read the word of God, even one verse per day.
Nimetoka mbali ndugu zangu.
We all came from far.
Muulize mama bwana.
Ask my wife.
Hata mimi siko nasoma Biblia, lakini sasa niko nasoma Biblia.
I didn't used to read the word, but now I read the word.
Sio sababu niko pastor, lakini nilifika mahali nikaambiwa kama vile niko naambiwa.
Not because I'm a pastor, but it goes to a point and I was told,
Ndio maana nakuelezea kwamba ni kama nafika wakati ni kama Mungu yuko anaongea na mtu mara moja.
as I'm telling you, somebody is like God is talking to someone.
Ukiendelea na hii maisha utakufa.
If you continue that kind of life, you will die.
Ndio vile watu wanapenda kuambia. Ukiendelea hivyo utakufa ama utaanza kulia.
That's what people like also telling you. Or you start crying.
Unapenda tuanze kutabiria hivyo. Tuko tayari kuanza kutabiri?
Do you have to ask to start to say that?
Tuko tayari kuanza kutabiri?
We are ready to say that. We are ready to start telling you that.
Usiku wa leo nilipokuwa nalala, nikalamuka kusoma soma Biblia.
Tonight I was sleeping. I woke up to read the word.
Niliporudia kulala, nikaona jamaa.
When I went back to bed, I saw someone.
Huyu jamaa shama ngambo moja huko mtu huko na masenga sana ni shetani.
This guy, there's someone on that one side.
Na huku ngambo moja mtu anavaa mavazi mweupe. Nikasema Mungu ameongea.
One side looks like the devil.
Sasa huyu jamaa yuko nakokotwa, ni kama ni bravo yuko hapa.
Now this person was being pulled.
Huyu malaika anamkokota huko. Huyu jamaa masenga yuko anamkokota huko. Nikatoka, Mungu wa huruma, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka.
So this person was being pulled by two individuals. One representing the devil, another one in a white robe representing the angel. And he started crying, oh God, oh God, oh God, remember, oh God, remember.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye kujua yeye ni Ibrahimu wa siku ya leo hawezi kukosa kusoma neno la Mungu.
Someone who knows that he's a modern Abraham cannot miss to read the word.
Kuna hata wakati hawezi kujua utasoma wapi.
There are times you might not know even what to read.
Hata ukibeba Biblia unafungua hivi, unabeba hata hii verse moja unasoma, itaongea ndani ya moyo wako.
If you just pick your Bible and open it, the verse just comes to your face. It will speak your life to your life.
Hata kama unapenda kusoma neno ukifuatisha kila siku, kila siku sasa nitasoma neno moja tu kwa Biblia.
Even if you like reading the word day by day, you like to reading the word consistently, you want to start from Psalms and I'll be reading one verse every day.
Hata ukisema nitaanzia Zaburi, kila siku nitakuwa nasoma verse moja. Hii ndio inaonyesha Ukristo na ukomavu katika neno la Mungu.
That shows the Christianity and maturity in spirituality.
Biblia inasema neno lako ni taa ya kuangazia miguu yangu.
Amen. The Bible says that the word of God is the light of our way.
Sasa kama usomi neno la Mungu, unaongozwa na nini?
If you don't read the word of God, what leads you?
Unaongozwa na internet.
Internet is leading you.
Unaongozwa na Google ambao hata mambo yote haiko correct.
You're being led by Facebook, Google.
Everything is not correct.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanipinga lakini acha nikuelezee, fuatilia vizuri.
You might argue with me if you will follow real well, because I'm on the computer every day from morning to evening.
Sababu mimi niko kwa kompyuta kila siku asubuhi mpaka magharibi. Fuatilia tu vizuri.
Just do your research.
Hata kuna mambo mengine inahitaji mtu aiconfirm.
There are things they need someone to confirm.
Neno lako ni taa ya miguu yetu.
The Word of God is the light of my life.
Ninaposoma neno la Mungu inanipatia ufahamu, inanipatia mwelekeo, nieleza nitafanya nini.
When I read the Word of God, it gives me knowledge. It gives me direction. It tells me what to do.
Mwalimu mmoja akatufundisha, akatuelezea, ukipata Biblia kwa nyumba ya mtu
One teacher said, if you find a Bible in the house of some individual,
na ule mtu amesema hata uniletee Biblia yako nisome.
and this person says, bring the Bible so I can read.
Sio mimi, ni mwalimu mmoja alisema.
This is one teacher that said.
Unaona jamaa anaenda pale Biblia na kuwaka, by the way yake aliacha mkanisa.
Yeah.
Kama tunafika kwake anasema Biblia,
When this person reaches his house, he picks the Bible, he picks his Bible,
analeta Biblia yake kisha anafanya hivi.
then he does that.
Amen, amen.
Amen.
Inamaanisha nini?
What does he say? He doesn't read the Bible.
Hii Biblia ilitupwa kule kwa nyumba, hawawezi kuisoma.
Meaning that it's been long since he read the Word.
Siku yako ya mwisho ulisoma Biblia ni gani?
When was the last time you read the Word?
Uliza ule kona pembeni.
Ask somebody close to your neighbor.
Siku ya mwisho ulikuwa unasoma Biblia ukiwa peke yako.
When was the last time you read the Word? Just be sincere.
Haleluya.
Sema kweli. Ni dimanche.
Uliza tu leko pembeni yako siku ya mwisho.
Ask somebody close to you. When was the last time you read the Word?
Hapa hauko kanisani, nyumbani tu. Siku ya mwisho soma Biblia ukasema nisome verse moja.
Now, in your house, in your house, in the truck, in your car, when was the last time you read the Word?
Jambo la nne nimepata katika kitabu ya Joshua sura ya kwanza
Fourth. The fourth point comes from the book of Joshua, chapter 1, verse 8.
mstari ya 8. Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako.
The Bible says that,
Amen.
Amen.
Hiyo ni Joshua 1 sura ya 8.
Chapter Joshua, Surah, the book of Joshua, chapter 1, verse 8.
Kutafakaria neno la Mungu.
Thinking about the Word of God.
Kuna kusoma tu, unaweza tu kusoma inaisha pale ni sawa.
This reading, you might read the Word and that's it.
Pia kuna kutafakaria neno la Mungu.
There's also meditating upon the Word.
Kutafakaria hii neno inasema nini?
Meditating, what does this word mean?
Sababu Mungu alipokuwa anamuelezea Joshua, hii ni maneno ya Mungu mwenyewe amuelezea Joshua.
These are words of God speaking to Joshua.
Akamwelezea ukitaka kufanikiwa.
And told Joshua, if you want to be successful, if you want to be successful, amen.
Ukitaka kufanikiwa. Haleluya. Kuna mtu anasikiliza Mungu akisema
Somebody's listening to God saying,
ukitaka kufanikiwa,
if you want to be successful,
soma neno la Mungu, uitafakari, ikuelekeze katika njia yako, nao utafanikiwa.
read the word of God and meditate upon it, and it will lead you in ways and you'll be successful.
Watu wengi hawafanikiwe sio sababu hawakusoma.
Most people are not successful, not because they didn't go to school. Amen.
Yeah, kuna mtu anasema mimi sijafanikiwa, ningetaka kwa masomo.
There are people that claim that they could be successful if they had gone to school.
Ningekuwa mbali sana.
If I had gone to school, I'd been successful.
By the way, nilikuwa na bachelor degree yangu nikitoka nao tangu Congo nikifika Kenya 14 years bila kazi.
By the way, I had a bachelor degree in Congo and Kenya without a job.
Na nilikuwa na nyumba.
And I had it in my house.
Maana kufanikiwa sio sababu ulisoma.
Oh, success doesn't come with education.
Mimi nasema mimi mwenyewe nilikuwa nayo na sikuwa na kazi.
I read myself. I had it. I didn't have a job.
Nikajaribu kuingia katika kila ofisi, wakasema wewe haustahili.
I tried to go to every office. They tell you you're not qualified.
Sio kusoma utafanya ufanikiwe.
It's not education that is determining success.
Sio kujua sana utafanya ufanikiwe.
Knowing a lot, that is not a determination of success.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikueleze tu kitu moja.
Let me ask you something.
Kuna vitu vingine mnavionaka tu muyua hivi, nasema habititokelea tu.
There are things that you just see and you think it's a coincidence.
Kuna ile bambale banafaka move wanasemaka behind the scene.
Those who act movies say behind the scene.
Behind the scene mingi watu wengi hawaijui.
People don't see behind the scene.
Watu tu motoka itokelea ya mpya.
Or you just see a new car coming.
Aujue.
You don't know the work that took.
Aujue watu walilala wapi.
You don't know what people
Bengine wanaenda hata chini ya bahari wakiwa ndani ya dunia ingine wakifanya. We dunia yako ingine ni gani?
we.
Ni unalamuka tu. Twende huku. Twende huku. Unakuta msiku unaingia. Njoo watu wengine wanasikia sema atakimbizana na dunia, anakula tu upepo kama vile chura anakulaka upepo.
Amen.
Ya uta translate.
Oh, nipatie nafasi. Oh, nipatie nafasi.
Basi kuomba, kusoma neno, kutafakari neno, kumbuka mahali Mungu amekutoa,
Praying, reading the word, meditating upon the word, remembering where God took you from,
Utakufanya uchukue hatua kwenda kiwango.
will make you move to a step further.
Kama haya mambo yote unaisahau, hakuna shida.
If all these things you've forgotten, it's no problem.
Kuna Mungu mbinguni, yeye mwenye kufanya watu wapate kukumbuka.
There's a God in heaven. He who made people, he makes people remember.
Ana njia zake za kusema.
He has his own ways to make you remember.
Jambo langu la tano na ndio jambo la mwisho.
The last point,
Ibrahimu wa leo, wengi wao wanakosa kufanikiwa sababu ya kusema uongo.
the modern Abraham, most of them are unsuccessful because of lying.
Ambia mtu uongo.
Tell somebody lying.
Mathayo sura ya 5:37.
Book of Matthew chapter 5 verse 37.
Nataka nisome hapa. Kitabu ya Mathayo, nataka mko na Biblia ufunguo usome hapa pamoja na mimi.
If you have the Bible, please open the book of Matthew chapter 5 verse 37, kindly.
Kama uko na Google fungua uitafute. Unaweza kusoma kwa Kiingereza pia.
All right, the book of Matthew chapter 5.
Kitabu ya Mathayo sura ya 5:37.
The book of Matthew chapter 5 verse 37.
Maana kama kila mtu anasoma ndio nitafasiria hii.
I would like everybody to read that book. If you don't have a Bible, you can Google it.
Mathayo 5:37.
The
Mathayo sura 5:37.
book of Matthew chapter 5 verse 37 says, let your yes mean yes and your no mean no. Nothing more is from the evil one.
Amen. Kuna watu siku za leo ni Wakristo ndugu zangu. Acha tu nikueleze kwanza mimi mwenyewe.
Let me tell you,
Kama kuna kitu nachukia katika maisha yangu,
there are people these days, they are Christians. Let me talk about myself. If there's something that I hate in my life,
bravo, hata kama nipatiaka pesa kila siku, lakini usinidanganye.
even if you give me money every day, if you don't lie to me,
Sitaji pesa yako, lakini nieleze ukweli.
I don't want your money. Just tell me the truth.
Kama unaanza kunifanya hivi,
When you start lying,
unajua unaanza kujikosea, sio kwangu tu, hata kwa Mungu.
you are wronging yourselves, not only me, but also God.
Kwani hii verse ni mimi ndio niliandika?
I'm not the one who wrote this verse.
Kwa Biblia yako iko pastor?
Is it in your Bible too?
Mama, in your Bible is there?
Is it in your Bible as well?
Mama, kwako nako iko?
Is it in your Bible?
Kwa ndugu wa Kristo wenzangu, uongo, uongo.
Brethren, lying.
Unajua vizuri mambo uko nasema ni uongo na uko nasema tu.
You know very well that what you're saying is a lie, and you keep saying, why don't you just seek the truth?
Utafute kusema ukweli. Kama ungejua sasa wewe ni Ibrahimu, haungesema hivi.
Even if you knew if you were Abraham, you wouldn't lie.
Ungejua wewe ni nani?
If you knew who you are,
Ungejua wewe ni nani, haungesema uongo.
if you knew who you are, you wouldn't be lying.
Biblia inasema kwamba na ndio yenu iwe ndio, na hapana yenu iwe hapana.
The Bible says your yes, let it be yes, and your no be no.
Kama unajua kitu ni uongo, sema hapana.
If you know this thing is a lie, just say no.
Hii kitu ni kweli, sema ndio.
If this thing is true, just say yes.
Kuna watu siku ya leo kusema uongo hawaogopi, hawajali hata ni nani anaongea naye.
There are people who are not even scared to lie. They don't even care who they're speaking with.
No, by the way, wakati uko unaongea, ujue mtu uko unaongea naye eko na kichwa, eko na mawazo na eko na mafikiri.
When you're speaking, know who you're talking to. He has a head, he has a mind, he has a thinking capacity.
Kwa nini kusema uongo?
Why lie?
Wakristo wengi tunaanza kuogopa.
Most Christians, you're scared.
Kama unauliza utamwelezea atakudanganya.
You say, well, I'll tell you, and you'll lie.
Unakudanganya vizuri na hana aibu na anaona tu anafanya sawa.
You can speak lie without lying. And they see that they're okay.
Ujue tu wakati unatanganyaka tunakuwaka na jua.
Know that when you lie, you know.
Unamweleza niko na kitu hivi, ah, hapana sijafanya, na unajua vizuri ulifanya.
You tell them, oh, did you do this? No, I didn't do it. And you know very well that you did it.
Yesu akasema ndio yenu iwe ndio na hapana yenu iwe hapana.
And Jesus said, let your yes be yes, and your no be no.
Tutatoa pesa ya kanisa, ndio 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 nitatoa.
Will you give the money for your church?
Na unajua katika moyo wako kwamba hautatoa.
Yes, yes. And in your heart, you know, I'm not giving.
Tunakuangalia tu.
We are looking at you.
Udanganye tu, sio kumdanganya Mungu.
You're not lying to us, you're lying to God.
Wafikiri wamdanganya Pastor Albert.
You're not lying to Pastor Albert.
Pastor Albert anaangalia maisha yake na anaangalia uzima wa milele.
Pastor Albert is seeking his life. And he's seeking the everlasting life.
Ile jambo lingine, kusema mambo bila kuyatimiza.
Last thing, saying things that you don't accomplish.
Inafanana tu na uongo.
It's like lying.
Unaahidi hautatimiza.
You make promises that you don't accomplish.
Tutakutana kesho, tuko na maombi, ndio nitakuja.
We'll meet tomorrow, I'll be there.
Hata kupanga unapanga na vizuri, na ndani ya moyo wako vizuri unajua kwamba sitakuja.
Even planning, you plan. And in your heart, you know very well, I won't be there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndugu zangu, acha tuambiane.
Let us tell the truth.
Ili kanisa litakomaa na watu wa uongo.
This church won't proceed with lies.
Ili kanisa litakomaa na watu wanapangaka wafikake.
This church won't go people planning without
Tulipokuwa Kenya, ni mtumishi mmoja pale nimtaja, najua ananifuataka sana pale, anaitwa Brother Steve.
When I was in Kenya, there's somebody who follows me, Brother Steve, and he said,
Alisimama anasema hivi, kama unajua tunatangaza maombi ya Thursday hatutakuja. Kama wewe ndio wa kutangaza, ruka hiyo mambo usitangaze.
yeah, if you know that you're going to announce something that you're not going to be part of it, then don't announce.
Acha kuna mambo mengine pastor atakuja kusema.
The little things that the pastor will say.
Mambo ya kukesha, mambo kama vile ya maombi ya Thursday, pastor atakuja kusema.
Things about Kesha, all things about Thursday prayers, and let the pastor will say, before, even if I announce, I won't even be there.
Takwambia hata kama anasema sitakuja. Bwana Yesu asifiwe.
So don't announce something that you're not being part of, to be a part.
Hata maisha yako yako mwenyewe, kama unakuwa unapanga
Even your life, your own life.
If you plan things without accomplishing,
bila kutimiza, ujua kwamba haubomoe vya mtu mwingine, ni vyako mwenyewe uko unabomoa.
you know that you're not destroying anybody, you're only destroying your own future.
Ninaongelea Mkristo mwenzangu.
I spoke about my fellow Christian.
Mungu akasema hivi, unatuona
The Bible, God said, if you see us going, we're going to destroy Sodom.
tuko naenda kuharibisha Sodoma, sababu mambo tunasikia ya Sodoma hatujaamini.
Because things we've heard about Sodom, we haven't believed.
Hivi unatuona tuko naenda sisi Ibrahimu, hivi unatuona tuko naenda, tunaenda kubomoa Sodoma, tunaenda kuchoma Sodoma.
As you see us now, Abraham, as you see us walking, we're going to destroy Sodom. We're going to destroy Sodom.
Ibrahimu akasimama na Mungu akasema, oh Mungu,
Abraham spoke with God. He begged God.
wende ukaue batu bote, afu kama unapata batu 50 beko bien, bale 50 njo wewe, bale 50 njo wewe.
You're going to kill everybody. What if you find 50 righteous people? Those 50 are you. You are the 50.
Kama uko pale ya mchi ya Buffalo, Mungu hataharibu sasa Buffalo sababu yako.
If you are in Buffalo, God will not destroy Buffalo because of you.
Ungelijua, ungejua ya kwamba hii mugini inasimama sababu yangu.
If you knew your value, if you know that this buffalo here is because of you.
Haleluya.
Amen.
Mimi naweza kusema vizuri ya kwamba kuna watu wengine wanasimama sababu ya wengine.
I might say very well that there are people who stand because of others. Very true. Amen.
Ungejua vizuri, ungejua ya kwamba
Amen. If you knew very well, you would have known that
mimi hivi niko hapa,
if I'm standing today,
kuna watu watasimama.
if somebody stands.
Hivi niko hapa, tafaa watu wengine waanguke siku ya leo.
The fact that I'm in church today, let's say, for example, if you fail today, Abraham said, if you're going, if you only find 50 righteous people who are righteous people, will you still destroy the city?
Ndio Ibrahimu akamwelezea vile uko naenda, ukipata watu 50 ni Wakristo pale, utaharibu. Mungu akisema nikipata watu 50 sitaharibu.
God replied and said, if I find 50 righteous people, I will not destroy Sodom.
Ukisoma pale utasikia habari inaendelea vizuri.
If you read very well,
Ibrahimu akamwelezea Mungu, usikasirike, ukipata watu 40 utaharibu.
Abraham told God that don't get mad. If you find 40, will you still destroy the city?
Mungu asa sitaharibu.
God said, I will not.
Ibrahimu asema Mungu sitachoka, ukipata watati, ukipata 20, mpaka Ibrahimu akafika 10.
Abraham went down farther. And he said, if you find 30, if you find 20, even Abraham came all the way down to 10.
Acha nikuelezee, anaweza hata kufika kwa huyu mmoja.
Moja.
Sababu Biblia inasema katika somewhere in the Bible inasema pale ya kwamba mtu mmoja
Bible says one person,
akisimama kwa ajili ya nchi,
if he stands for the nation, for a nation, God will forgive.
kwa ajili ya taifa, mimi Mungu naweza kusamehe. Sasa Ibrahimu akamwelezea, ukiwa watu 10 utaharibu hiyo mgini.
So Abraham said, if there was 10, will you still destroy Sodom?
Wale 10 ni wewe na mimi.
The 10 are me and you.
Wale 10 ni wewe na mimi.
The 10 is me and you.
Angalia maisha uko unapitia.
Look at the life that you're living.
Angalia vile unaishi.
Look at the way you're living.
Unajijua wewe ni nani?
Do you know who you are?
Wewe unaweza kufanya watu waokolewe, unaweza kufanya watu waangamie.
You can make people be saved, or you can make people to be destroyed.
Ni wewe tu. Angalia mambo, sikuweka mingi, niweka tu 5.
I only say 5 things so people can see look at themselves.
Ili mtu ajiangalie vizuri, ujiweke kukipimo, ujiweke kwa balance.
So you can weigh yourself.
Haleluya.
Weigh yourself.
Kuna ile tulikuwa tunaita kwetu kilo ya kalanga.
And we used to call it a kilo kalanga.
Amen, amen.
Amen.
Kuna mtu anajua kilo ya kalanga?
Yes.
Kilo ya kalanga ni ile balance. Kwa hiyo kaka kijiwe kimoja huku na kalanga ng'ambo huku.
Kilo kalanga is what we call a scale. It's used to weigh groundnuts.
Unaweka.
You put a stone on this side.
Sasa ujiweke ng'ambo ya huku na hii mambo yote lazima uweke ng'ambo huku. Kama unaona hii mambo yote inakubeba, sema nahitaji kitu tena.
So put yourself on one side. If you see all these things, it can carry you. Know that you need something from God.
Nahitaji tena kitu.
You need something.
Hata si unatuona hivi tumetoka mbali.
If you look at us today, we are from far.
Tunakuwa wanyenyekevu, tunakuwa wapole.
You've been humble, nice.
Hata ukinipika nasema ninaye Yesu, nimehakikisha.
Even if you beat me, I will say,
Sababu gani?
why?
Nimeangalia vile niko natembea na Bwana, nasema hata kama unainuka, hata kama unapanda, hata kama unafanyaje, Yesu yuko.
I've watched how I walk with God. Even if you rise against me, even if you go high, no matter what you do, God is there.
Yeye ataingilia katikati.
He will intervene.
Unataka kumuona Kristo katika maisha yako?
If you want to see God in your life, are you seeking to see God in your life?
Unataka kumuona Kristo katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Juzi nilikuwa namuelezea mama, kuna mambo tunakuwa tunaangalia tu, hata kama hujaomba Mungu anakuja tu anaifanya.
Yesterday I was talking to Mama. There are things that you look, you just look up. Even if you don't pray, God just comes and does it.
Mbona hata sijaombea?
Oh, I didn't even pray for this.
Haleluya.
Amen.
Nataka ikuwe yako.
I want it to be yours.
Ukijijua wewe ni nani, kuna mambo utangangana nayo tena.
If you know who you are, there are things you don't even have to struggle with.
Simama tuombe.
Let's stand and pray.
Nataka tu mweleze Yesu, nisaidie.
I just want you to speak to God.
Kupitia mimi watu wengine wasimame.
Through me, may other people stand.
Kupitia mimi watu wengine wabarikiwe.
Through me, other people get blessed.
Kuna watu ambayo Mungu amewafanya leo,
There are people that God have lifted them.
akibariki mtu huyu mtu ataendelea hata rudi tena nyuma.
When he blessed them, this person will proceed, he won't come, he won't go back.
Kuna watu Mungu amewafanya sahihi.
There are people that God has made.
Akipokea kitu kwa mtu, huyu mtu hatakosa tena.
When they receive something from someone, that person will never lack.
Na ni wewe huyo.
And you are that person.
Ujiulize, mimi ni nani?
Ask yourself, who are you?
Mambo gani ninazofanya katika maisha yangu?
What is it that I can do in my life?
Nifanye nini niokoe wengine?
What is it I can do in my life to save other people?
Nifanye nini wengine wamuone Kristo?
What can I do so others can see Christ?
Nifanye nini wengine wamjue Kristo?
What can I do so others can know Christ?
Wengine wabarikiwe kupitia mimi, wengine wafanikiwe kupitia mimi.
So others can bless So people can be blessed through you.
Ni wakati wa kumweleza Yesu, nisaidie.
It's time to tell Jesus to help.
Tutakaposherehekea Pasaka Sunday, nikuwe mtu mpya, niwe mwanzo mpya.
As we celebrate Passover Sunday, I want to be a new person. We have a new beginning.
Kama sikuwa nasoma neno, nianze kusoma neno.
If I wasn't reading the word, I want to start reading the word.
Kama sikuwa naomba, nianze kuomba.
If I wasn't praying, I want to start praying.
Sitasukumwa tena, sitadanganya tena.
I don't want to be pushed. I don't want to lie.
Wakati wanasema tufanye kitu, na mimi nitakuwa mmoja vile kitu wanasema.
When they say to do something, I want to be part of what they say.
Yesu nisaidie.
God help me.
Yesu niwezeshe. Yesu nishike mkono.
God help me. God give me strength.
Bila msaada wako siweze, bila nguvu yako siweze.
Help me, Jesus.
Yesu nitie nguvu. Yesu tembea na mimi. Yesu saidia ndugu yule, saidia mama yule, saidia kijana yule anataka kutembea na wewe, anataka kukuona. Baba, ukatushike mkono. Bila wewe hakuna mahali tunaenda. Bila msaada wako Baba tutarudi nyuma, hatutaweza kusimama, hatutaweza kusimamisha wengine. Yesu nisaidie.